Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Sasa nikusomee tu bodi ya ligi vile ambavyo wametoa taarifa kwa umma, kwa Watanzania wapenda soka na wadau, wakisema kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imepanga tarehe ya mchezo wa 180 au mchezo namba 180 wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023-24 kati ya klabu ya Young Africans na klabu ya Simba maarufu kama Kariakoo Derby. Mchezo huu ambao utakaopigwa tarehe kwenye ratiba iliyofanyiwa marekebisho na kutangazwa Februari 2024, sasa utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni tarehe 20 mwaka 2024 April, yani nikimaanisha mwezi huu kuanzia saa 11 jioni. Klabu ya Yanga na Simba pamoja na wadau wengine wa ligi ya NBC wamepatiwa taarifa zote kuhusiana na mchezo huu na maandalizi yake yanaanza mara moja ili kuhakikisha unafanyika katika kiwango cha juu kinachoendana na hadhi ya mchezo au hadhi ya michezo mikubwa ya ligi ya sita kwa ubora barani Afrika. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inawatakia maandalizi mema wadau wote wa michezo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, leo April 7, 2024. Ukitazama ratiba inasema tarehe 20 April 2024, ina maana ni mwezi huu, na ukitazama tarehe yako leo kalenda ni tarehe 7 mwezi wa 4 2024. Takriban siku 13 tu zimebaki kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Maoni yako yatakuwa msingi sana, lakini hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac tukiweza kujadili kwa pamoja kuhusu hii taarifa kwa umma ambayo ameitoa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Clinton Epimac, karibu katika matangazo haya mubashara moja kwa moja, na tukidiscuss Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imetoa ratiba ya mchezo wa dabi watani wa jadi wa Kariakoo, Simba na Young Africans.
Naam Babu Ali. Kabisa.
Young Africans awamu hii akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiutumia kama uwanja wake nyumbani. Tunakumbuka mechi ambayo iliyopigwa mwaka jana msimu huu, ilikuwa ni mechi ya msimu huu 2023-24. Tunakumbuka Simba Sports Club walitumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani. This time for Young Africans. Kwanza ratiba imeshapangwa, tunaona hapo. Wewe ratiba kama hiyo umeichukuliaje? Imebaki siku 13 maandalizi ya mchezo kama huo. Wadau wamepewa taarifa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo utaandaliwa kwenye hadhi ya juu ya ligi namba 6 barani Afrika. Tuna maana utakuwa ni mchezo bora zaidi.
Yes, Babu Ali, kama ambavyo umejaribu kuweza kusoma taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa bodi ya ligi nchini Tanzania, ligi ya NBC, kwa kuweza kututanabaisha kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo unakwenda kupigwa Aprili 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi wa soka hususani Simba na Yanga wanaamini kwamba huu mchezo ndio mchezo ambao utakwenda kutoa ramani au taswira ni nani ambaye anakwenda kuweza kuchukua ubingwa msimu, kama ni bingwa mtetezi ambaye ni Young Africans mpaka hivi sasa ama ni Simba Sports Club. Hata mashabiki wa Simba wanaamini kwamba wao sehemu ambayo kuweza kuchukulia point ni sehemu ya Young Africans. Kama wataweza kuchukua alama tatu, basi watakuwa kwenye ramani nzuri sana kuweza kuchukua ubingwa. Na Young Africans wanaamini kwamba kwenye mchezo huu kama watakwenda kuchukua alama tatu, basi ni timu pekee ambayo imesalia kuweza kuchukua alama au kuweza kupambana kuweza kupata alama, kwa sababu ukitazama Young Africans msimu huu imeshakwisha kupoteza michezo miwili. Mchezo wa kwanza ni raundi ya kwanza dhidi ya EF kule Mbarali, lakini raundi ya pili dhidi ya Azam Football Club, ambao kwenye raundi ya kwanza Young Africans ilishinda kwa mabao 3-2. Kwa hiyo unatazama kwamba timu ambayo ina upinzani mkubwa kwa Young Africans ni Simba Sports Club, na ndio maana mashabiki wa Simba wana imani kubwa sana kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kulipiza kisasi. Lakini ukitazama matakwa ya mchezo huu, kwanza Young Africans wao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo na Simba Sports Club watakuwa Wageni wa mchezo wakati utakwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kitu kikubwa ambacho kinapelekea mchezo kuwa Babu Ali ni mtamu kweli kweli, au watu wanaosubiria kwa hamu kweli kweli Simba Sports Club kuweza kulipa kisasi cha mabao 5-1 ambao yalitokea msimu huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 5 kwa mwaka wa 2023. Kwa hiyo hamu ya wanasimba wengi ni kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kulipa kisasi. Lakini kitu kingine ambacho kinakwenda kuchagiza huu mchezo kuwa bora zaidi, tunafahamu Abdelhak Benchikha ndio itakuwa dabi yake ya kwanza tangu atue Simba Sports Club kuweza kuvaana na Young Africans. Na ikumbukwe dabi ya mwisho iliyopita iliweza kumfukuzisha kocha Robertinho baada ya kuweza kufungwa kwa mabao mengi zaidi. Kwa hiyo wadau wa soka wana hamu ya kuweza kusubiria mchezo huo kuona namna gani matokeo yatakavyokwenda kutokea. Je, Abdelhak Benchikha atakwenda kuonyesha jeuri na kuweza kulipa kisasi cha Young Africans cha mabao mengi zaidi, ama mchezo utakwenda kuwa namna gani? Kwa hiyo wadau wa soka wengi wanasubiri kutaraji kuona mchezo mzuri, kwa sababu ukitazama walimu wote wawili, Miguel Gamondi wa Young Africans aliweza kupoteza kwenye ngao ya jamii, lakini akaja kuweza kushinda kwa mabao mengi zaidi kwenye ligi. Kwa hiyo naye Abdelhak Benchikha hatukuwahi kumuona kwenye dabi ya Kariakoo, na dabi ya Kariakoo inakuwaga na tension kubwa sana Babu Ali, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ambao na imani ni wakati sahihi baada ya timu zote kuweza kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa nguvu kubwa sana na imani itakwenda kuwekwa kwenye michezo hii ya dabi ya Kariakoo. Na ni mwezi ambao kwa mmoja utakuwa huenda na furaha, kwa mwingine huenda ikawa akilio, kwa sababu mpaka hivi sasa wote wana maumivu, Simba na Yanga kuweza kutolewa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa atakayeshinda Aprili 20 ndiye atakayekwenda kuweza kupooza maumivu yake, kuona kuna kichaka ambacho atakwenda kukipata cha kuweza kujifichia, lakini atakayepoteza bado huzuni itaendelea kutanda kwa upande wake.
Sasa tunaona mabadiliko makubwa sana kwa kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia hata Young Africans pia wana maingizo mapya, kwa sababu hapa kati dirisha dogo la usajili lilipita.
Kabisa.
Labda kuna kitu kitaenda kuongezeka kwenye mchezo huu na utakuwa tofauti na mwanzo kutokana na maingizo mapya, lakini pia Simba Sports Club umezungumzia kwamba wao pia wana mwalimu mpya, mwalimu ambaye alifungwa na Young Africans alikuwa ni Robertinho.
Kabisa. Yes, so far kwa upande wangu sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu ukitazama squad ya Simba Sports Club hivi sasa kwenye dirisha dogo la usajili aliweza kuwasajili baadhi ya wachezaji ambao mpaka leo hii bado hawapati namba ndani ya Simba Sports Club. Wameweza kufanya usajili katika eneo la ushambuliaji ambapo Fermeko Kobran pamoja na Pa Omar Jobe ameingia katika dirisha dogo la usajili, lakini si chaguo la kwanza la mwalimu Abdelhak Benchikha kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo unaona kwamba ni wachezaji ambao bado hawajamridhisha mwalimu kuweza kumpatia nafasi. Lakini tumeona ameweza kufanya usajili wa kiungo mkabaji Babacar Sarr ambaye ameonekana kwamba yeye ana kitu cha kuweza kumridhisha mwalimu Abdelhak Benchikha. Tumemwona kwenye michezo mingi zaidi akipewa nafasi ya kwenda kuanza kwenye dimba la kati. Kwa hiyo uwepo wake kwenye mchezo huu na imani hautakuwa na kitu kikubwa sana kuongezeka ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu kwenye mchezo uliopita eneo la katikati alikuwepo Kanut akaweza kucheza pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ambaye hivi sasa Kanut amesogea juu zaidi, chini amemwachia Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo unaona kwamba hata kariba ya Babacar Sarr si level kubwa sana useme anaweza kumfunika kwa kiasi kikubwa zaidi kiperformance Sadio Kanouté. Bado style yao ya kucheza kama inafanana zaidi, kwa sababu wao ni wote ni offensive midfielder, yani viungo ambao wanatamani sana kupanda kwenye box la juu kuweza kushambulia na si kustiki kwenye defensive midfielder, yani eneo la kiungo mkabaji mara nyingi zaidi. Kwa ndio maana nasema kwamba sioni mabadiliko makubwa, kwa sababu Babacar Sarr mtindo anaocheza ni vile vile kama anaocheza Sadio Kanouté. Lakini pia ameweza kufanya usajili Simba, Ladack Chasambi ameweza kusajiliwa, bado hapati nafasi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Ameweza kusajiliwa Karabaka, bado hapati nafasi ndani ya Simba Sports Club. Ameweza kusajiliwa Edwin Balua, bado hapati nafasi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba sitarajii kuona mabadiliko makubwa sana ya kikosi na namna ambavyo inacheza, kwa sababu bado Simba haina kikosi kipana zaidi, na ndio maana umeona mara nyingi zaidi huwa Abdelhak Benchikha hafanyi rotation kwenye michezo ya hivi karibuni, kwa sababu anafahamu kabisa nice quality ya wachezaji ambao uko nao wana tofauti kubwa sana kati ya kikosi cha kwanza na kikosi cha pili.
Ndio.
Kwa upande wa Young Africans tumeona wameweza kufanya usajili dirisha dogo, wakaweza kumleta mshambuliaji Joseph Guede ambaye ameonekana akipatiwa muda mwingi sana na mwalimu Miguel Gamondi, lakini bado end product yake imeonekana kuwa ni ndogo zaidi. Lakini pia tumeona ameweza kusajiliwa Augustine Okrah, lakini bado naye hajaingia moja kwa moja kama kuwa regular starter ndani ya squad ya Young Africans. Kwa hiyo unatazama kwamba ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo, lakini challenge yao kuweza kuwa challenge wachezaji ambao wamewakuta ni changamoto. Tumeona yupo Shekani Hamis ndani ya Young Africans kama kiungo, lakini bado hapati namba kulingana na ubora na quality ya wachezaji ambao wamewakuta ndani ya Young Africans. Kwa hiyo sitarajii kuona mabadiliko makubwa sana, kwa sababu vikosi ambavyo vimecheza Novemba 5 ndio vile vile hivi sasa kwenye timu zao wachezaji ndio wale wale ambao wameonesha uhai wa kwenda kuanza kwenye michezo tofauti tofauti. Babu Ali.
Sasa tukiangalia performance zao katika ligi ya mabingwa barani Afrika na vile ambapo nafasi wameishia wote sawa hatua ya robo finali, lakini tukiangalia kwa performance ya timu moja moja, na muda sio mrefu ndo wametoka katika michezo ya CAF Champions League, wamepata competition kubwa sana. Simba ametoka kuvaana na The Red Eagles, hawa ni Ahly.
Kabisa.
Young Africans ametoka kuvaana na Mamelodi Sundowns, Masandawana.
Kabisa.
Hii inatengeneza tafsiri gani kuelekea katika mchezo wa dabi, performance za timu moja moja?
Yes, ukitazama Babu Ali performance za timu moja moja kuelekea katika mchezo huu, Simba ndo inaonekana ina pressure kubwa tofauti na Young Africans. Kwanza Young Africans amemzidi pointi nyingi Simba, hata akipoteza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo bado Young Africans ataendelea kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho Simba ina pressure kubwa zaidi, Young Africans haina pressure kubwa kuelekea katika mchezo huu. Jambo la pili, matokeo ambayo yametokea kwenye mchezo wa raundi ya kwanza, Young Africans alishinda kwa idadi kubwa sana ya mabao. Alishinda mabao 5-1 katika mchezo wa raundi ya kwanza ambao mabao yaliwekwa kambani na Max Nzengeli ambaye amefunga mabao mawili, Kennedy Musonda bao moja, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome kwa mkwaju wa penalty, mabao 5-1. Kwa hiyo ukitazama pressure ambayo wako nayo Simba baada ya kuweza kufungwa mabao 5, ni mchezo ambao watataraji kuweza kulipa kisasi, ndio pressure hapo ambapo inaanza. Kwa hiyo ukitazama, nimetoa sababu mbili ambazo Simba itakuwa na pressure kubwa kuelekea kwenye mchezo huu, Young Africans haitakuwa na pressure kubwa kuelekea katika mchezo huu kwa sababu wameweza kupata matokeo mazuri, lakini pia hata akipoteza mchezo bado ataendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, na ndio maana nikasema Simba ina pressure kubwa kuelekea katika mchezo huu kuliko Young Africans. Lakini tukitazama sasa kwenye quality ya timu moja moja, Young Africans na Simba Sports Club katika michezo ya hivi karibuni, Young Africans imeonekana kuwa bora zaidi kuliko Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Tutazame kwenye michezo ambayo tunaamini kwamba uwaga inakuwa ni migumu kweli kweli na ina ushindani mkubwa kweli kweli. Tutazame mchezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wote wameweza kutolewa, hasa hasa kwenye hatua ya makundi pamoja na hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye hatua ya makundi tumeona wote wameweza kushika nafasi ya pili kwenye misimamo ya makundi yao, ambao Young Africans alikuwa kwenye kundi D wakati Simba alikuwa kwenye kundi B. Lakini pia tukitazama kwenye michezo ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans aliweza kucheza na Mamelodi Sundowns, Simba Sports Club aliweza kucheza na National Al kutoka nchini Misri. Ukitazama kwenye michezo yote miwili, Young Africans imeweza kuonesha ubabe mkubwa sana na kuweza kuishangaza, kuisurprise Afrika kiujumla, kuona namna gani ambavyo wanakwenda kwa challenge Mamelodi Sundowns. Mchezo wa Benjamin Mkapa 0-0, mchezo wa Pretoria nchini Afrika Kusini 0-0. Wameondolewa kwa mikwaju ya penalty 3-2. Wakati Simba Sports Club kwenye mchezo wa Benjamin Mkapa amepoteza. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha Ofisi yetu mpya ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.